Kwa majina naitwa Aaron Kishai, nipo kwa niaba ya wakili Peter Madeleka ambaye ameshindwa kufika mahakamani hapa kwa sababu ya yeye yupo Mahakama Kuu kwa ajili ya kesi zingine ambazo zinaendelea huko. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe tarehe 16 ambayo ni juzi mwezi wa 10 2024 tulifika hapa mahakamani na hakimu wa mahakama ya wilaya Nyambuli Tungaraja alisema leo Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 10 2024 atatoa maamuzi ya yale yaliyojadiliwa tarehe 16 siku ya Jumatano, ambapo upande wa mlalamikaji walikuja na sababu kwamba mheshimiwa anatakiwa asaini ile chaji na ile chaji ikasomwa kwa mshtakiwa popote pale atakapokuwa, hiyo ni hospitali iwe ni wapi, ile chaji ikasomwe. Kwa hiyo yaliyojiri leo mahakamani hapa tarehe 18 mwezi wa 10 2024 tumeingia mahakamani, Mheshimiwa Nyambuli Tungaraja ametupilia mbali yale maamuzi ambayo tuliyatarajia leo kwamba atasaini ile chaji, na amekuja na sababu kwamba ile chaji au yale malalamiko complaint ambayo iko chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022, kwamba ile complainant au yale malalamiko yana kasoro, kwa kitaalamu tunaita the charges defective, na amekuja na sababu kwamba kifungu cha 128 hakijaonyesha ni kosa gani alilolifanya huyo mshtakiwa, na kwenye ile complainant kama mliiona kwa nyuma, ile document haijawa filed, na kwenye yale maelezo yameandikwa yule victim au yule aliyefanyiwa, yule mwanga aliyefanyiwa lile tendo ameandikwa kama XY. Kwa hiyo kwenye document ilitakiwa afate maelekezo kutoka mahakamani na sio kuandika yeye kama yeye. Kwa hiyo Mheshimiwa Nyambuli Tungaraja maamuzi aliyotoa leo ni hayo, na ameomba kwamba, amesema yeye rufaa ipo wazi. Kwa hiyo sisi ambacho tutakifanya ni kwenda kufanya revision High Court ili hatua zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo ni hayo yaliyojiri kwa leo. Kesi naweza nikasema bado ipo, maana huwezi ukasema anaye mwenye maamuzi ya kutupilia mbali shauri ni DPP. Kwa hiyo naweza nikasema kesi bado ipo, ila yeye amesema kuna uwezo wa kukata rufaa. Kwa hiyo rufaa ipo wazi, maana hii ni malalamiko tu ndo yaliyotupiliwa mbali. Huwezi ukasema kwamba kesi nzima imetupiliwa mbali. Hayo ni malalamiko tu yaliyotupiliwa mbali, sio kesi nzima ambayo ndo imetupiliwa mbali. Yale malalamiko ambayo tulikuja nao sisi ndo yametupiliwa mbali.